Kuna mtu alikuja hapa akaniambia, mama, anatetemeka hivi, mama nimekuja. Kuna mtu nilikuwa namuelekeza kuhusiana na biashara yangu, alikuwa ananiuliza, unachukulia wapi mzigo? Hivi na hivi. Nikaa namuelekeza, mama. Nashangaa yule mtu bwana katafuta frame duka langu hili na yeye hapa, alafu kafungua biashara ile ile ambayo mimi naifanya. Mama anafanyaje sasa? Jamani jamani watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila mtu anayekuja kukuuliza anakuuliza kwa mema. Mwingine anataka kujua asili ili na yeye akafanya hicho kitu kwa sababu anaona wewe umefanya umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza, kwani ulikuwa na, anambia nishampeleka mpaka kule ninakochukua nguo. Afu mwamba kaenda katafuta flame pale pale, flame hii flame hii. Afu kaifanya vile vile kama ile ya mwenzie, kaiweka maulembo yale yale. Yaani mteja akija anajua hili ni duka moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni mlango tu unatofautiana. Afu kafungua, afu mkavu, afu ana habari. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umemwambia asili.
Amen.
Afu hata amsalimii vile vile, akimkuta amsalimii. Kwamba mimi nimeshamaliza, mimi nilikuwa nataka nijue asili, asili nimeijua, sasa nakusalimia nataka nini tena? Masoko nayajua, mzigo nachukulia wapi najua, kila kitu nakijua. Nataka nini tena? Nimemaliza. Nikamwambia relax. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hata kama wamekata nywele, Samsoni anasema baadaye zile nywele zikaanza kuota, vikaanza kuchipua, vikaanza kuchipua kidogo kidogo. Wamemtoboa macho sawa, lakini zile nywele zikaanza kutoka, vishungi vikaanza, vikaanza, vikaanza. Baadaye akasema hebu kwanza nijaribu, nione kama nguvu zangu zimerudi. Akaenda akashika lile jengo. Biblia inasema aliua watu wengi kuliko alivyowahi kuua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba huo utukufu unaokuja ni mkubwa kuliko ule uliopita. Wewe relax tu, achana na wale watu ambao wamehangaika na asili yako. Mungu yuko kazini, atafanya jambo ambalo litawashangaza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu alijua tumemkata hivi vishungi, tumemaliza biashara. Tumemtoboa macho, tumemaliza biashara. Wakawa wanamfanya wanavyo wasichokijua. Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu, alikuwa sio mtoto wa mganga, alikuwa sio mtoto wa mizimu, alikuwa sio mtoto wa mashetani, alikuwa ni mnaziri wa Mungu. Akamlilia Mungu akasema, Mungu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaye Mungu wa rehema na huruma. Hata kama tunadondoka inakuwaje, lakini Mungu anatunyanyuaga tena, anatusimamisha tena, anatuinua tena, anatuweka tena, anatujenga tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.